Kuna familia iko hapa.
There is a family in this place.
Bwana ananionyesha jambo gumu. Naona wale wadudu wanaitwa dumuzi, ambao wakati mwingine unavuna mahindi shambani, unawakuta wengine siku hizo wako huku, na wakiingia kwenye mahindi kama hujaweka dawa inavyotakiwa, utakuta ni kama imeisha, imebaki unga tu.
God is showing a certain family to the man of God that they are passing through hardship. There is something that is going on. It's like an insect that eats corns and or maize, that when they enter to the packet, they're going to finish everything.
Yes, angalia.
Yes, we can see those spirits.
Jesus. Wale wadudu ambao wakiingia kwenye mazao ama kwenye gunia la mahindi ama la nafaka, kama hujapiga dawa unakuta imepukutika kabisa, huwezi kufaidi chochote.
Those insects. Those insects, once they attack a bag of maize, they're going to eat everything to powder that you can't even benefit anything. Even if they attack your animals, everything going to shut down.
Kwa hiyo kuna familia ambayo imewekewa roho ya namna hiyo, hata ufanye nini inawatafuna.
So there is a family that is this spirit that is thrown on them. No matter what they do, that thing eats them up.
Kuna ndoa zimewekewa namna hiyo, hata ufanye nini hiyo ndoa inaharibika.
There is a marriage that has this poison. One, they try everything, but that marriage is destroyed.
Kuna watu walitamani wabebe mimba, wamekaa muda mrefu, hiyo roho imekaa hapo kama dumuzi inatafuna
There's some people, they wish to conceive, but that spirit is there. It's eating them up.
na kila kitu kinaharibika.
And everything is being destroyed.
Bwana ananiambia kwa sababu yeye ni Mungu aonaye sirini,
God is telling the man of God, because he's a God that sees secretly things.
yale ambayo umewekewa wanajua hayatakaa yatoke,
The things that they put it and they know they will never be seen.
yanayotafuna maisha yako, yanayotafuna kizazi chako, yanayotafuna njia zako.
That is eating up your life. That is eating your generation. It's eating your ways.
Bwana ananiambia sasa anashuka,
God is saying now he's coming down.
anaharibu hiyo nguvu,
He's destroying that power.
anaharibu hiyo roho.
He's destroying that power.
Ni kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
It's by the name of Jesus Christ, the living God.
Anaharibu uchawi uliosindikwa miaka mingi,
He's destroying that witchcraft that is have been put in for many, many years.
uliosindikwa tangu enzi ya mababu zako.
That is what put in there from your ancestors.
Huo uchawi unavunjika,
That witchcraft is breaking apart.
huo uganga unavunjika,
That witch doctoring is breaking apart.
hayo majini yanaharibika.
Those demons have been breaking apart.
Nasema majini yanayosimamia, shika huyo.
Demons that are supervising these things.
Haya majini yaliyounganishwa yakaambiwa yatatoka. Nasema hivi, kuanzia sasa yanayeyuka kama mshumaa unavyoyeyuka mbele za moto.
Those demons that are supervising, they say, you will never see your way out. Those demons are melting like candle.
Nasema yeyuka.
I say, melt.
Nasema kwa jina la Yesu yeyuka.
Say in Jesus' name, melt.
Nasema laana hizo ziyeyuke, mateso hayo yayeyuke,
I say those curses should melt. Those persecutions should melt.
mauti hizo ziyeyuke.
Those deaths should melt.
Nasema yeyuka kwa jina la Yesu Kristo.
I say melt. In Jesus Christ's name.
Kila silaha iliyotegewa kwako, silaha ya mauti, silaha ya kifo, silaha ya maangamizi, silaha ya maskini,
Every weapon that is being the weapon of death, a weapon of death, that weapon of destruction, the weapon of poverty, in Jesus' name, you insect,
kwa jina la Yesu, ewe mdudu, na kuamuru kwa jina la Yesu,
I command in the name of Jesus that you're destroying the life of this person.
unaharibu maisha ya mtu huyu, uliharibu ushuhuda wa mtu huyu.
You're destroying the testimony of this person.
Nasema moja, nasema mbili, nasema tatu, kwa jina la Yesu.
I say one. I say two. I say three in Jesus' name.
Vunjika, achilia watu hawa, achilia watu hawa, achilia watu wa Mungu, achilia mali ya Mungu kwa jina la Yesu.
Break and leave these people. Release these people. Release these people. Release the poverty of people. In Jesus' name.
Kila mateso uliotengenezewa,
Every persecution that is being made over you,
wale wadudu wanakula maisha ya watu.
those insects are eating people's life.
Na boma lenu kila baada ya muda unaona watu wanakufa wanazikwa, wanakufa wanazikwa.
And you see in your home, every time people they die and they be buried.
Alafu moyo wako unatembea huna amani,
And your heart, you walk with no peace.
hujui nini kitatokea.
You don't know what will happen next.
Kuna kitu kinazunguka kama maji ndani ya moyo wako,
There is something turning around like water in your heart.
kama vile mtu ambaye amesikia habari ya msiba,
It's like somebody who received a news of a funeral.
jinsi ambavyo anakosaga nguvu,
How you can lack power when you hear such news.
ndivyo ambavyo moyo wako ulivyo.
It's how your heart is.
Wamekukamata moyo wako.
They have captured your heart.
Ninauamuru moyo wako uachiliwe na kuzimu.
I command for your heart to be released by hell.
Achilia moyo wa mtu huyu wewe kuzimu.
Release the power, the heart of this person, you hell.
Gera!
Toka!
Achilia mioyo ya watu hawa.
Release the hearts of these people.
Achilia mioyo ya watu hawa.
Release the hearts of these people.
Achilia utajiri wa watu hawa.
Release the positions of these people.
Achilia baraka za wanadamu hawa.
Release the blessing of this human being.
Kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Mbingu zimeshuka, sema shida yako mbele za Mungu aliye hai.
Every need that you have in your heart, just speak it out to God, because the heaven have come down to listen to it.
Popote unaponifuatilia, sema shida yako. Mbingu zimefunguka hapa, na hapo unaponifuatilia kwa uaminifu, mbingu zinafunguka. Sema shida yako, Mungu akuhudumie kutoka kwenye moyo wako katika jina la Yesu Kristo.
Anywhere you are following the man of God, just say your needs, because the heaven have opened and is here to listen your needs. Just speak them out to God.
Ninaona kwenye tumbo ya mwanamke ambaye hajabeba ujauzito muda mrefu, wale wadudu wanaondolewa. Bwana anaambia hayo ni majini ya viapo yaliyonunuliwa kwa gharama kubwa, yaliyonunuliwa kwa gharama kubwa, yakanenewa juu yako. Kwa hiyo yanajifunua ndani ya tumbo lako, yanasema yana halali. Ninaona hiyo roho inaharibika kwa jina la Yesu, inaharibiwa na nguvu ya jina la Yesu Kristo.
I see that power in somebody's stomach, somebody that couldn't conceive a child. That power is being breaking apart by the power of Jesus Christ, because those demons, they swear that you'll never conceive. But now the heaven have opened. The power of God is here, is breaking that power in your womb in Jesus' name.
Mungu anakugusa na kukufungua,
God is touching and delivering you.
na hayo mateso ya muda mrefu yanaondoka
And the persecution of long time is getting out.
katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Hiyo pressure inaondoka, huo uziwi unaondolewa, masikio yako yatasikia waziwazi,
That high blood pressure is leaving you. That sadness is getting out. Your ears going to hear very clearly.
na kemea roho ya uziwi
I rebuke the power of them to leave your ears.
iachilie masikio yako katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Roho ya kisukari
The power of diabetes.
kwa jina la Yesu, achilia mwili huu kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name. Release this body. In Jesus Christ's name.
Nafungua njia zilizofungwa.
I open the ways that were blocked.
Kuna watu walifungiwa njia zao
There's some people that their way were blocked
ili wasifike kwenye hatima yao.
for them not to reach their destiny.
Bwana anaambia fungua njia za watu hawa
God is allowing the man of God to open your ways.
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
In Jesus Christ and Nazareth, I open your ways.
Na kufungulia njia zako, na kufungulia njia zako.
I open your ways.
Yes.
Kneel.
Yes, njia zako za kiroho, njia zako za baraka, njia zako za heshima, na kufungulia njia zako
The ways of spiritual, as your ways of blessing, the ways of your respect. I deliver and open your ways.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name.
Wewe uliobebeshwa mzigo kwenye mabega,
To you that you will be carrying a burden in your shoulder, I see a power over your shoulder.
ninaona nguvu iko kwenye mabega yako katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Hiyo roho ya kukuchosha mabega kwa jina la Yesu, na kufungua mabega yako, na kufungua mabega yako, na kufungua na mikono yako, na kutakasa kutoka sasa kwa damu ya Yesu,
That tire you in your shoulders in Jesus' name. I deliver your shoulders. I deliver your shoulders. I deliver your hands. I purify you from this moment in Jesus' name.
na kufungua na ukafanikiwe.
I deliver your ways and be prosper.
Jesus.
Yes.